Ni mwendelezo wa kupeleka huduma kwa wafanyabiashara wote wa Halmashauri ya MANISPAA ya Ubungo, ambapo tulianza kwenye kata yetu ya Mbezi, tukaenda kata ya Sinza na sasa tuko Goba. Lengo kubwa ni kutoa elimu kwa mfanyabiashara juu ya ulipaji wa leseni pamoja na kuwapatia leseni wafanyabiashara wote ambao wako kwenye kata ya Goba, Mbezi na viunga vyake. Mwitikio kwa wafanyabiashara wetu kwa jumla ni wa wastani, lakini bado tunatoa rai kwa wafanyabiashara wajitokeze kwa wingi, kwa wingi sana kuja kukata leseni, kwa sababu leseni ndio kibali ambacho kinampa yeye uhakika na uhalali wa kufanya biashara kwenye Halmashauri ya MANISPAA ya Ubungo. Itakuwa endelevu, tunategemea tukitoka kwenye kata ya Goba ambapo tutakuwa tumehudumia kata mbili, Goba na Mbezi, tutaelekea kwenye kata ya Manzese ambayo tutahudumia Mburahati na Makulumla.
Malengo ni kufikia wananchi wangapi au wafanyabiashara wangapi?
Malengo tunategemea kufikia wananchi au wafanyabiashara 1500, kwa maana ukichukua hapa Goba pamoja na Manzese.
Tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wajue namna gani ya kupata fursa za mikopo inayotolewa na manispaa ya 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mwananchi anapofika hapa ataeleweshwa namna gani anaweza akajisajili, baada ya kupata usajili wa manispaa, namna gani wanaweza kikundi kikapata mikopo ya manispaa. Karibuni sana ili wananchi muweze kupata fursa zinazotolewa ndani ya manispaa ya Ubungo.
Mwitikio ukoje kwa wananchi mpaka sasa?
Mwitikio almost ni half half, sio mkubwa sana, sio mdogo sana. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuwasisitiza wananchi wajitokeze kwa wingi, wasipoteze hii fursa ambayo ipo ndani ya manispaa kwa ajili yao.
Kufanya hii huduma kwa jamii, tulikuwa tunalenga kwamba kuwaita, kuwatangazia kwamba huduma hii tunatoa na maelezo mazuri, wakija hapa tunawapa. Kwa hiyo wengine wanachukua fomu wanaenda kujaza, na wengine wanakuja na mafaili, tunasajili, tunawalipisha, wanaenda kulipa, tunasubiri siku ya kikao watapata vibali vyao. Ila mwitikio sio mkubwa sana kama tulivyolenga. Bado watu wanasuasua, wanakuja mmoja mmoja sana. Kwa hiyo tunataka labda tukienda sehemu nyingine matangazo yapite kabla, ili sisi tukifika wateja wanakuja wengi zaidi kuliko hapa tulipokutana nao.
Kweli mimi mwenyewe nilikuwa sijachukua leseni wala nilikuwa sijatambua kwamba nifanyeje, lakini leo nashukuru wamekuja ofisini wamenielewesha nifanye process zote za kuchukua hii leseni ya biashara ili nikae nitulie nilipe kodi, kwa sababu ni Mtanzania anayehusika. Nafurahi huduma iko vizuri, nimekuja hapa nimehudumiwa vizuri. Sasa naondoka, kesho naenda kumalizia kule Tegeta, nilete dokumenti zote ziwe sawa.